Tuweze kuelewa ndoa za sasa, msikilizaji, zinavunjika sana, tuweze kujua shida iko wapi. Basi bila kupoteza wakati, nimpatie kipaza sauti Awadh, Sheikh Awadh Barisa aweze kuanzisha kipindi hiki. Na Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na karibu.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wasikilizaji, karibuni kwenye kipindi cha Bustani la Manufaa, kipindi ambacho kinakuwa hewani kila siku ya Ijumaa wakati kama huu, na mada kama mlivyoelezwa na ndugu yetu Abubakar ni kwamba hii leo tumeona tuzungumze kuhusu uhamasisho, kuhamasisha vijana na hata watu wazima waweze kuoa. Na hii mada tumekuja nayo tukaona ile ya kule Falastini kwanza tusimame kwanza, pamoja na kwamba kuna mambo muhimu ya kuelezwa. Mfano leo shekhe alikuwa akinieleza kwamba ameenda akaona TV fulani wakiulizana kwamba madha baada ya Gaza, yani baada ya vita vya Gaza ni nini itakuja baada ya hapo, na wengine wakieleza wakiulizana madha baada Israeli, lau Waisraeli watashindwa na waondoshwe kule Gaza, kule Falastini, ni nini itakuwa? Lakini hayo na mengine yote kuhusu Falastini itakuja baadaye, hapo baadaye. Hii leo tunazungumzia masala ya ndoa, watu kuhamasishwa katika ndoa, na mada hii tumeichagua kusudi kwa sababu hii mada nikisema tumechagua, yani tumeombwa tuizungumze mada kama hii kwa sababu tunaambiwa kwamba mwezi mmoja uliopita kuna nikaa pahala fulani imefanywa, na nikaa ile kulingana na mafunzo na vipimo vya masharti ya nikah na nguzo za nikah ilikuwa na upungufu, haikusihi. Nikah iko na masharti na iko na nguzo zake. Nikah kama ile, zile nguzo hazikuweza kukamilika. Jambo hili likawalazimu upande ule wa bibi harusi siku hiyo hiyo kwenda pahala pengine tofauti na kufunga nikaha hiyo mara nyingine. Sasa baada ya kutokea hayo, ndio hapo tukaomba tujaribu kuzungumza masala haya nikaha, kwa sababu kama pahala pale pameweza kufanyika vile, na hatujui kama pia na sehemu zingine kumefanyika hivyo, nikaa kufungwa kwa namna ambayo sio, watu wakidhani wameoana kisheria, kumbe masharti hayakukamilika wala arkani nguzo hazikukamilika. Yani ndugu Muislamu, mfano mtu kuingia katika dini ya Kiislamu kuna masharti yake, kuna arkan, kuna nguzo zake. Mfano mtu ameingia kwenye dini ya Kiislamu, ametamka tu yale maneno ya shahada, lakini ndani ya moyo hakubali. Huyu inaonekana katika nguzo za zile shahada hakuna, anaitwa munafiki kwa sababu hakukamilisha yale masharti kwamba ni lazima kwanza moyo wake ukubali kabla hajatamka. Sasa nikah iko na masheria yake, iko na nguzo zake, lakini kwa bahati mbaya tunaambiwa kwamba hiyo siku zile nguzo hazikukamilika na hiyo nikaa ikabidi irudiwe pahala pengine siku hiyo hiyo. Kwa hivyo tukaombwa tuzungumze masala ya nikah, ndio tukaacha kwanza masala ya kuzungumza kule Gaza, tukaja upande huu tuweze kufaidika sisi na kila ambaye anafuatilia vipindi hivi ambavyo kwa hapa Iqra. Lakini hatutaanza moja kwa moja masharti ya nikaha na nguzo za nikaha. Tutarudi nyuma kidogo kuwahamasisha watu hii masala ndoa na umuhimu wa ndoa hasa ni nini, kisha alafu tutakuja hapo, wewe tufuatilie tu, utapata kwamba tutazungumza. Usiwe na haraka hata ya kuuliza, maana si ajabu ukauliza kwamba masharti ni yapi. Tutakuja, wewe fuatilia tu pole pole. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema kwamba wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Allah anasema neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, hazina kiwango wala hazina kipimo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba neema za Mwenyezi Mungu lau mtaweza kuzihesabu, lau mtazihesabu basi hamtazimaliza. Hizi neema, moja kati ya neema ni mtu kuoa ama kuolewa. Kuoa ama kuolewa ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili jambo kila Muislamu alifahamu, na yule mwenye hajaoa afahamu na mwenye hajaolewa afahamu kwamba ndoa ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu na ni aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu ambazo zinapelekea wewe kumjua Mwenyezi Mungu ni nani. Dalili moja mtu kumjua Mwenyezi Mungu ni nani ni kule kunini? Ni kule kuoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Ar-Rum aya ya 21, anasema kwamba wa min ayatihi, na miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile aya dalili. Mfano, mtu atakuuliza kwamba nipe dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko, utampa dalili gani? Watu mara nyingi anakwambia dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko ni kwamba aliumba jua akaumba na mwezi. Na ni kweli hizi katika zile aya zile kubwa, katika aya kubwa kabisa za mtu kumjua Mwenyezi Mungu ni hili jua, ni mwezi. Hakuna mwenye anaweza akaleta. Mtume Ibrahim alayhi salam, kuna yule mfalme yule, sijui anamwita Namrudhi, sijui nani, amesema yeye ni Mungu. Mtume Ibrahim alayhi salam akaambia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitoa jua upande wa mashariki akalipeleka magharibi, wewe litoe magharibi ulipeleke mashariki. Alishindwa, fabuhita alladhi kafara. Sasa jua ni katika aya, mwezi ni katika aya, na pia ndoa ni katika aya za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wa min ayatihi, na miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kuwaumbia nyinyi kutokana na nafsi zenu nyinyi wenyewe, kuwaumbia wake, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kwao. Wajaala bainakum mawadda, na akajalia kati yenu nyinyi, kati ya mume na mke, mapenzi wa rahma na kurumiana. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, katika hilo la ayat, kuna aya nyingi za kumjua Mungu, lakini liqaumin yatafakkarun, ni kwa qaum, ni kwa wale watu ambao kaa na wakafikiria. Ambaye hafikirii hawezi akaona alama yoyote hapo ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye hafikirii hawezi hapo akapata dalili yoyote ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko. Lakini ndoa Ni aya, ni neema kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni aya ya kuweza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akatuambia kwamba alimuumba mke kutokana na nafsi zenu nyinyi wenyewe. Kivipi? Tunaona kwamba katika aya zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Aina yoyote ya mtu, awe ni Muislamu ama si Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza kwamba kwa kila aina ya mtu amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye ndiye aliyewaumba nyinyi nyote na rangi zenu zote hizi, rangi aina mbalimbali, kabila aina mbalimbali, nyote mliumbwa na nafsi hii moja. Hata kama mnatofautiana rangi, mnatofautiana kabila, urefu, unene, ufupi, nchi huyu uko nchi fulani, mwingine ni nchi nyingine, mnatofautiana kikazi, elewa kwamba nyote mliumba kutokana na nafsi hii moja ambayo ni ya Adam. Nyote asili yenu mnatokana na Adam. Wa khalaqa minha, wa khalaqa minha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba kutokana na hiyo nafsi ya Adam. Hasa kwanza aliumba Adam, alipoumbwa Adam akaumbwa Hawa kutokana na Adam. Ndio katika hii aya ambayo tumeitangulia kuisoma akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, aliwaumbia nyinyi wanaume kutokana na nafsi zenu nyinyi wake, kwa sababu Hawa ametokana na Adam. Litaskunu ilaiha, ili utulivu uweze kuwa, utulivu uweze kupatikana. Ina maana kwamba mwanaume ataweza kupata utulivu pale akioa, na mke naye atapata utulivu pale akiolewa. Lakini hawa wawili au mmoja wao kama hajaoa ama hajaolewa, ina maana hawezi kupata utulivu. Hasa ili aweze kupata ule utulivu ni aoe ama aolewe. Wajaala bainakum mawadda, na akajalia kati yenu nyinyi kuwa na mapenzi, kila mmoja kumpenda mwenzake, na akajaribu asimuudhi kwa lolote lile, wa rahma, na akajalia kati yenu kuwa na kuhurumiana. Utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii ndoa ameiweka katika majiwe matatu. Kama hii nyumba imesimama katika nguzo, imesimama na nguzo tatu. Nyumba ya binadamu inashikiliwa na nguzo nne, na pia inategemea ile nyumba iko na ukubwa kiasi gani. Kuna nyumba zingine kona zitakuwa zile kuta ni nne, lakini kwa sababu uzito wa ile nyumba pengine ina pila zaidi ya nne, na saa zingine ile nyumba inaenda juu ghorofa sijui ngapi, inabidi zile nguzo ziongezeke, zile zishikilie nini ile nyumba. Lakini kawaida inakuwa na kuta nne ile nyumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndoa, nyumba hii ya nikah ameijenga na kuta tatu. Ameijenga na kuta ngapi? Tatu.
Ukuta wa kwanza akasema ni sakan, litaskunu ilaiha. Huo ndio ukuta wa kwanza. Hii nyumba takana iwe imetulia, isiwe inaenda ikiyumbayumba, iwe imetulia hii nyumba. Pili, ukuta wa pili, iwe watu wa hii nyumba wanapendana, kila mmoja awe anampenda yule mwingine. Ukuta wa tatu, iwe kuna kuhurumiana. Hasa kwanza utulivu uwe ndani ya nyumba, iwe watu wanapendana, na kisha iwe watu wanahurumiana. Matatizo inakuja watu wanaoana na nyumba inakosa utulivu. Kwa nini hii nyumba haiwi imetulia? Hayo nadhani shekhe atakuja kutueleza ni mambo gani anapelekea nyumba inakosa utulivu. Halafu utapata hii nyumba, huyu kama mmoja anampenda mwingine, mwingine hampendi, anaishi naye tu, lakini ndani ya roho yake hakuna. Ni vitu gani vinapelekea mpaka mtu anakuta aishi tu na huyu mtu, lakini mapenzi hakuna tena kwa mtu kama huyu? Halafu kuna kuhurumiana. Kuhurumiana ni jambo muhimu sana katika nyumba, ni jambo muhimu sana ambalo kila mwanaume anafaa kulizingatia na kila mwanamke anafaa kulizingatia. Mtu awe na huruma na mwenzake, mtu awe na huruma na mwenzake. Mfano, unapata mwanaume ametoka asubuhi kwenda kutafuta, huko kwenye amepitia pengine mambo mazito mazito. Mwanamke ama yule mke anafaa kumhurumia huyu mwanaume, amhurumie na yale mapato yenye atakuja nayo katika ile huruma aweze kuyatumia kwa njia ambayo ni nzuri. Kwa sababu gani? Anamhurumia huyu. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambazo ametuletea mafunzo anayotufunza amesema kwamba irhamu man fil ardh yarhamukum man fis sama, kuweni na huruma na viumbe vinavyoishi katika hii dunia, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na huruma na nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala amesifika na sifa ya rahma, na katika majina ya Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, ni Ar-Rahim, ni majina yaliyobeba sifa za rahma. Lakini hii hadithi inatufahamisha kwamba ili tuweze kupata rahma, huruma za Mwenyezi Mungu, ni kwanza sisi tuweze kuwa na huruma na viumbe wenzetu, awe ni binadamu, awe ni mnyama, awe ni ndege, kuwa na huruma. Sasa mume na mke watakapooneana huruma na kusikitikiana, yule mwanaume naye akamwonea huruma huyu mke, kwa sababu angalia mfano, mwanamke mwenye amebeba ujauzito wa miezi 9, ni shida ngapi amepitia katika ujauzito huu? Mara anasikia kula kitu fulani, mara hasikii kula, mara moyo umemchafuka. Na yule mwenye amejifungua saa zote ako na mtoto. Wewe mwanaume huwezi kukaa na huyo mtoto masaa mawili, na mtoto huyu ni wako, anamhangaikia, anamshughulikia, anamfulia, anamfanyia kila kitu. Bali wewe mwenyewe kutoka kazini ukija unapata ile anakupikia, na wanaume wengine wanafuliwa hata nguo zao, wanapigiwa rangi viatu, na hawezi kumwonea huruma. Hasa unapata nyumba kama hii ambayo ndani haina huruma, haiwezi ikaimarika vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala hii nyumba akaisimamisha na kuta tatu. Ukuta wa kwanza, utulivu uwe. Ukuta wa pili, kuwe na kupendana nyinyi wawili. Ukuta wa tatu, kuwe na kuhurumiana. Sasa hizi kuta hizi tatu, mume na mke wakizisimamisha vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ndiye ukuta wa nne, anasimama na hawa watu, ile nyumba inakamilika, inakuwa iko na kuta nne. Kuta tatu ni zile tumezitaja, ukuta wa nne inakuwa ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe amesimama na hawa watu. Hii nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameipa support, amesimama nayo, si rahisi kusikia kwamba imebomoka. Mitihani midogo midogo lazima itakuwa, lakini hii nyumba itakuwa imesimama imara. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam siku moja ametuambia kwamba watu wawili wenye kushirikiana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ndiye watatu wao kabla ya mmoja hajamfanyia mwingine khiana, na akipatikana mmoja kumfanyia mwingine khiana, Allah hujitoa kati yao. Hii ni masala ya watu wawili tu wanaoshirikiana katika jambo, madamu wanashirikiana za sawa, Allah anakuwa ni watatu wao, lakini mmoja akimdhuru mwingine, Allah anajitoa. Hasa unapata kwamba hawa, huyu mume na mke watakaposhirikiana katika kusimamisha hizi kuta tatu vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ndiye ukuta wa nne, atasimama na wao. Na wakati hizi kuta tatu watavunja ingine, ima wavunje ya utulivu, hii nyumba haina utulivu, imekuwa jahannama, ama haina mapenzi nyumba hii, watu hawapendani, ama haina kusikitikiana, haina kuhurumiana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajitoa. Atakapojitoa, hii nyumba itataliwa na Iblisi. Hii nyumba Iblisi ndiye ata nini? Ataitawala. Akishaitawala sasa, hapo hii nyumba saa zote mtakuwa mnapelekana kwa mashehe, saa zote mnaenda kwa wazee kusikizwa nyinyi, saa zote mnaenda kwa makadhi kusikizwa nyinyi, kwa sababu hizi kuta tatu hamkuzisimamisha namna inavyotakiwa. Ndugu msikilizaji, ndoa ama nikah ni jambo ambalo mitume washakuwa nalo. Mitume wengi wameweza kuoa, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an akasema kwamba walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Anaambia mtume ya kwamba kabla yako kuna mitume wengi walikuwa wameoa na wakazaa pia na watoto na wengine hata wakajukuu. Sasa kama mitume wameweza kuoa, wewe ni kitu gani kinakufanya haya masala ya kuoa uyaweke kando? Kama mitume wameweza kuoa, wewe huna haja ya kuolewa kwa sababu gani? Hapa tuko naye Sheikh Ali. Ningependa Sheikh Ali kidogo atupe mawili matatu kuhusu hili mada. Moja kwa amechoka na mada yake ile ya Israeli, lakini atupe tu mawili matatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nadhani ilikuwa mada hii ni ya imamu wetu ili aweze kutuelimisha kwamba Uislamu una vipimo vipi katika tangamano la watu wawili, kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao wengine Hata mambo ya kutangamana watu wawili kama mke na mume wameliondosha. Lakini je, sisi kama Waislamu, Uislamu una vipimo vipi? Nadhani hapa katika utangulizi wake alitufahamisha kwamba mada hii imekuja kwa tukio ambalo limetukia hapa hapa Nairobi mwezi mmoja uliopita, kwamba kuna pahali ambapo palifanyika nikaha, na kwa bahati mbaya au nzuri, nilivyomsikia akizungumza kabla ya kuja hapa kwamba nikaha ile ilikuwa ilifanyika public, nafikiri ni kwenye holi, lakini mwenye kufungisha nikaha ile hakufuata vipimo vile ambavyo viko katika sheria ya Kiislamu kuhusu nikaha, kwa sababu ingawa kumesemwa ni nikaha watu kuoana, lakini Uislamu umeweka vipimo, nikaha hii ni masharti yapi mpaka itimie. Si kwamba kijana na msichana wachukuane wende wakaishi itakuwa ni nikaha. La, kuna mambo ambayo lazima yafanyike kwa pande zote mbili ndio ikamilike kwamba imetimia kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu au fiqhi ya Kiislamu. Sasa alipofanyika hayo, nafikiri alivyotueleza hapa, wazazi wa bibi harusi walianoti yale, ikabidi wamtafute mtu bila ya kuchukua hatua ya watu kuyajua. Wale walioko pale kwenye holi hawakuelewa kwamba kulikoseka wapi, lakini wao kwa sababu walijua kasoro iko wapi na hawakutaka kumwaibisha yule shekhe aliyofungisha ile nikaha, walitumia kitu kizuri sana. Walihakikisha wamepanga mipango mingine ambayo ile nikaha ilifungwa wakati ule ule, labda kwa madakika, ili iwe imeswihi, wataishi ni mke na mume, na ikiwa Mungu atawajalia kizazi, iwe ni watoto wamezaliwa ndani ya ndoa ya Kiislamu. Sababu kama ingeachwa vile ilivyofanyika mara ya kwanza katika holi, ingekuwa kwanza wao wangehesabiwa kwamba waishi nje ya ndoa, na kama Mungu atawapa kizazi itakuwa ni watoto ambao watapatikana nje ya ndoa, ambapo katika sheria ya Kiislamu tunajua kwamba mtoto ambaye atakuwa ni wa nje ya ndoa, yule itakuwa ni babake kweli, zile mbegu za uzazi za yule yule mzee, lakini kwa sababu hakufuata mpangilio wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, itakuwa yule mtoto si wake, na yule hafai kumuita huyu baba, na hawarithiani. Lakini kwa bahati nzuri wale akina mama, kwa sababu ni watu yaelekea ni watu wasomi, walilinoti lile haraka sana, wakakimbilia kwenda kuifunga ile nikaha ili wawahalalishie waishi kama mke na mume. Uislamu umesisitiza sana kitu kinachoitwa ndoa. Ndio ukaona katika sheria ya Kiislamu umeweka kwamba mwanamume ana ruhusa ya kuoa mpaka wake wanne, na hii imekuja kwa sababu mara nyingi kila sehemu ukenda, wanawake, idadi ya wanawake huwa ni kubwa zaidi kuliko wanaume. Sasa ikiwa mpangilio ni kwamba mume atosheke na mke mmoja, hana ruhusa kuongeza wa pili kama sehemu zingine ambazo iko, je, wale wanawake wengine watapata sitara kutoka wapi? Itakuwa ni dhulma. Ndio Uislamu, kwa sababu ya uadilifu wa Uislamu ukaweka Mume Muislamu aruhusiwa kuoa mpaka wake wanne. Ndio Uislamu ukasisitiza hilo. Juzi juzi nimeona katika runinga moja ya Kirusi kwamba yule rais wao Putin, kwa sababu ya idadi ya wanawake kule Russia ni kubwa na ni takriban kila pahali, ametoa zawadi kwa wanaume waume wa nchi nyingine wende wakaowe kule kwao, na kuna pahali nafikiri kulikuwa na holi, kulikuwa na wanawake wengi,
Naam.
na akasema kila mwenye kuja kuoa mwanamke wa Kirusi ana zawadi ya 100,000.
Ndio.
Sasa 100,000 hizi sijui ni dola au ni pesa zao kule za yule mzee Putin, sikuwa na hakika, lakini.